Yaliyoko rohoni. Mazoea ni kitu kibaya sana ibadani. Oh, naona watu wanapondeka mbele za Baba. Wale wanaopondeka, ubarikiwe sana mama, ubarikiwe sana. Ukishaitoa njoo piga magoti hapa, utakuja kutoa ushuhuda hapa. Piga magoti, piga magoti, sema Bwana Yesu, ni mimi. Haya, pokea nguvu ya Mungu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kuna roho za mauti zinachanika hapa. Mmekaa, mmekaa, simama juu. Si mimi ninayesimama hapa. Nimewaambia Pastor Moye ni mtu mdogo sana, lakini huyo aliyeko ndani yangu, saa hii kuna watu wanaenda kuguswa kwenye vitu. Wa kwanza, I see power. Fungua moyo wako. Lile uliloomba muda mrefu linaenda kujibiwa saa hii. Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Hey! Bwana, naona majeneza yanapasuka pasuka na vipande vya sanda vinachanika kwa sababu ya utukufu uliojaa hapa. Kanisa hili leo limejaa utukufu wa Mungu. Kanisa hili limejaa utukufu wa Mungu. Lakini wako wapi wanawake waombolezaji? Kanisa hili limejaa utukufu. Kanisa hili kuna wingu linatembea hapa likiandamana na malaika wanaofanya hivi. Wako malaika wanaofanya hivi, wako malaika wanafanya hivi, wako malaika wanafanya hivi, wako malaika wanafanya hivi. Ehehe. Haya, namwona yule kijana pale anapewa favor. Yule kijana anapokea favor, simjui, lakini huyo aliyemleta anampa favor. Kijana, fungua moyo wako. Baba ameamua kukufungua. Umetokea kwenye mji ambao watu wanatamani hata kujiua, lakini Baba amesikia, amekuokoa wewe, na utakapoimarika uwaokoe ndugu zako. Fungua tu moyo wako kijana. Ninamjua ninayemtumikia, mimi mwenyewe amenitoa kwenye aibu, sikuwa hivi. I know my Lord, I know, I know. Namjua baba yangu. Pokea kijana. Kijana, unachelewesha kupokea nguvu hiyo. Fungua moyo wako, maana utakuwa wa kawaida. Mungu anaenda kukuvusha mipaka kijana. You will cross the border. Moja, pokea. Pokea. Ninaona crown iko juu ya kichwa cha crown. Crown. Ni watu waliokudharau ni kwa sababu ya kile kitu Mungu alichoweka ndani yako. Pokea. Pokea. Baba, ninawaombea watoto wako sasa. Endelea kufungua mioyo yao. Wape moyo wa unyenyekevu kama yule mmoja alivyokuja akapiga magoti mbele zako akanyenyekea. Mimi mtumishi wako napiga magoti, maana ninakujua Baba. Endelea kunifundisha jinsi ya kutumika hemani.